Karibu Zanzibar, karibu Ngorongoro, karibu Serengeti, karibu Mlima Kilimanjaro. Karibu Tanzania, karibu Makumbusho ya Taifa la Tanzania hapa jijini Dar es Salaam, na karibu katika taifa hili ambalo limebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii na wageni na kutoka mataifa mbalimbali wanafika katika taifa hili kwa ajili ya kujionea vivutio hivi vya utalii hapa nchini Tanzania. Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya utalii duniani, karibu sana katika makumbusho haya ya taifa tuweze kujifunza kwa pamoja kila ambacho kilichopo katika makumbusho haya, historia ya taifa la Tanzania. Mimi na wewe tuongozane kwa pamoja, nifuate.
Majina yangu naitwa Anna Sonelo, ni mhifadhi elimu Makumbusho ya Taifa. Mwitikio wa wageni wanaotutembelea makumbusho, tunapata wageni wengi kutoka mataifa ya nje ambao Watanzania si wengi sana, lakini kwa wanafunzi tunapata wanafunzi wengi wa Kitanzania.
Ni ipi sasa sababu ya wazawa kushindwa kufika kwa wingi katika vivutio vya utalii wa ndani hapa nchini Tanzania?
Sababu kubwa inayofanya tupate wageni wengi kutoka mataifa mengine na si Watanzania, nadhani elimu. Watu wengi wamezoea wakisikia neno utalii wanajua utalii ni kutembelea tu mbuga za wanyama labda na kwenda kwenye fukwe za bahari, lakini wanasahau kuwa pia tuna utalii wa historia pamoja na utamaduni ambao sisi kama Makumbusho ya Taifa ndio tunautangaza kwa sana. Sisi kama Makumbusho ya Taifa ni taasisi ya kiserikali yenye dhamana ya kutunza historia pamoja na utamaduni. Kwa hiyo mtu akitembelea Makumbusho ya Taifa kwanza kabisa anakuja kujifunza historia ya nchi, lakini pia atajifunza utamaduni wa Mtanzania.
Ushirikiano ni sehemu ya kuimarisha ama kujenga kitu kimoja kwenda kitu kingine. Tujikumbushie video hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa nchini Kenya alisisitiza ushirikiano katika sekta ya utalii.
Utalii ni eneo jingine ambalo tunapaswa kushirikiana sana. Kama nilivyogusia, ikolojia zetu zinaingiliana. Vivyo hivyo ukaribu wa vivutio vyetu vya utalii na vyenyewe vinaingiliana. Tunayo nafasi ya kuneemeka pamoja ikiwa tutashirikiana katika sekta hii kuliko kushindana.
Mimi naamini Watanzania walio wengi wanaogopa na kuhofia gharama kubwa zilizopo katika hifadhi mbalimbali ama maonyesho mbalimbali kwenda kufanya utalii wa ndani. Sasa eneo hili la makumbusho hapa jijini Dar es Salaam gharama zake zipoje?
Gharama kwa watu kutoka Afrika ya Mashariki ni 2500 kwa watu wazima, lakini kwa watoto au wanafunzi ni shilingi 1000 tu. Kwa hiyo ni bei ambazo ziko affordable kwa watu wote. Kupitia kauli mbiu yetu ya mwaka huu ambayo inasema utalii na amani, sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni jukumu letu kuhakikisha makumbusho pamoja na sehemu zingine zote zenye utalii kuna amani, kwa sababu mtalii hawezi kuja sehemu ambayo hakuna amani. Kwa hiyo ulinzi uko vizuri, tuna ulinzi wa kamera, tuna ulinzi pia wa watu. Sehemu yote kuzunguka makumbusho ni salama, kwa hiyo watu waje tu watembelee makumbusho.
Nchini Tanzania kunazo filamu nyingi sana ambazo zimechezwa na waigizaji mbalimbali, lakini filamu hii ambayo ilichezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya The Royal Tour inatajwa kuwa ni sehemu pia ambayo imesababisha kukuza na kufufua sekta ya utalii hapa nchini Tanzania, kwa sababu imetangaza vivutio vilivyopo hapa nchini Tanzania katika mataifa mbalimbali. Twende tukajikumbushia kwa uchache yale maneno ambayo aliyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anazindua filamu hii hapa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza.
Ndugu zangu, nashukuru tumeweza kuwaletea kitu kitakachobaki kuwa urithi kwa vizazi vya sasa lakini na vizazi vijavyo. Urithi huu sio tu wa kuangalia filamu na kufaidika na yatokanayo moja kwa moja, bali pia naamini imefungua njia na kutoa msukumo mpya kwa Watanzania kuendeleza mambo kama haya, kuitangaza nchi yetu kwa faida za kiuchumi na kijamii.
Kwa mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania inakadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha sekta ya utalii hapa nchini Tanzania. Mimi ni Innocent John, Tumaini Television.